Sehemu ni moja tu. Dunia inasema vitu vingi sana mzee wangu.
Kama
Dunia inataka ma big fish kushusha milango yenu juu hivi kama mna majipu kwenye makwapa, yani Lamborghini door wanasema ile.
Oh, ma big fish.
Dunia inataka ma big fish hizi Lamborghini door, yani milango mikono imekaa kama milango ya Lamborghini inafunguka hivi juu.
Wawashushie nani za small fish au small chicken?
Ishushwe kwa small fish.
Small fish. Kwa hiyo wote ni mafish.
Yeah, yani wote ni ma fish in the ocean. Lakini sasa kuna ma big fish na ma small fish in the ocean.
Wote ni mafish. Not in the lake.
No, ocean.
Ah, okay.
Umeelewa? Sasa bahari si kubwa ndio maana kuna mabigi, ma big fish.
Okay. Ah, okay. Mapapa.
Exactly. So kwa nini nasema kwamba dunia inataka ma big fish au wasanii wakubwa wawakunjulie wasanii wadogo? Kwa sababu mafanikio bwana, unaambiwa yako kwa aina, mafanikio yako wewe yapo kwa mtu. Sio, umeelewa?
Yeah, truly watu.
Exactly, kwa watu. So inawezekana ukawa ni msanii mkubwa unafanya vizuri na umeshafanya vizuri ukadhani kwamba umemaliza, kumbe Joh Makini anakuambia mziki una hela nyingi mbele utozifikia.
Hutozifikia kabisa. Hapo mbele hapo.
Umenielewa sijui? Nyingi sana.
Hapo mbele changamoto.
So inawezekana kumbe kuna msanii fulani hivi ambaye sio mkongwe, sio mkubwa kwa level yako, ambaye yeye ilikuwa inahitaji kitu hichi, mconnect hisia tu, yani mfanye collaboration, mshirikiane, mfanye kazi pamoja, afu muondoke sasa.
Kimoja. Ah, okay.
Wewe umpeleke kwenye ile level ambayo ulikuwepo na pengine unapiga hela zako ambazo wewe ulidhani zinatosha, then na yeye anaweza akatumika kama nyenzo ya kukupeleka wewe kwenye level ambayo haukuwahi kuifikia before.
Kwa hiyo mimi niuze saa yeye auze wigi.
Eh?
Yaani mimi niuze saa yeye auze wigi.
Inaweza ka make sense, eh?
Asi ndio tuconnect kihisia, ni mimi niuze saa yangu yeye auze wigi.
Si ndio?
Mimi nauza saa ili nipate hela kumnunulia mafuta ya wigi.
Ili ne.
Yeye auze wigi ili hela yake apate nafasi ya kunitengenezea mimi mkono ule mshale wa saa.
Sasa mimi nataka msanii yeye ajitokeze awe yupo active kushirikiana na wasanii wengine ili waweze nimekuelewa.
Oh yeah. That's what I mean, connect hisia.
Ili mwisho wa siku sasa huyu ambebe huyu aweke huyu, huyu ambebe huyu aweke hapa, ndo kama huyu auze wigi, huyu auze saa, end of the day wanakuja kusolve majambo yao.
Tukutane pamoja.
Kwa nini nasema hivyo? Wizkid mwaka jana amefanya sana collaborations.
Nyingi.
Ameshirikishwa sana kaka.
Bana vikese.
Mwaka jana yani ameshirikishwa sana. Umenielewa?
Asema ile dundo lake na Era Star noma.
Nadhani sasa uone hiyo kesi uliisema hiyo ni ngoma yake binafsi ambayo imeenda sana, lakini ukiachana na hizo magoma mengi ambayo kashirikishwa.
Money constant. Ah.
Ngoma hizo zote ni collaboration. Ila achana na hiyo.
Yeah.
Achana na hiyo. Wizkid alimpa shavu mwanae Asake kama unakumbuka mwezi wa 12 hiyo tulikuwa tunaona.
Ah, noma. Si ndio imetetea collaborative EP hapo.
Yeah, EP inaitwa Real. Umeona sasa Real.
That's real. We real.
Yani we are real.
Hawa, kuna kale kajamaa pale ka Jamaica kale kanakwambia, Daddy, it's a real guy.
You real one.
It's a real guy. Afu jamaa, afu mwisho anakuja kufanyaje?
Umeelewa sio?
It's a real.
Real. Yeah, kama real bad man.
A real bad man.
Umeelewa? So, wamefanya EP au vipi ya kushirikiana. Asake amepewa mashavu na Wizkid.
Wewe Ah, so kinyonge.
Asake sio kama ni msanii mdogo. No, ni msanii ambaye anajiweza, anafanya vitu vizuri. Lakini of course, lakini mkwanja wake uliopo na usanii wake na ukubwa wake kuna level haimfikii Wizkid kwa sababu tayari amekuwa pale before na amefanya vitu vikubwa kila mwaka.
Mkwanja upo. Kumaintain ni kazi kama huna stamina.
Umenielewa sijui?
Wizkid kafanya hivyo.
Ehe, ana stamina mzee wangu.
Yeah.
Sasa Wizkid na Asake wameshirikiana kwenye hiyo collab ambayo tumeisema hapa ya album inaitwa Real. Yes.
Real, not bad man, it's real.
It's real. Na wamesema kwamba itakuja Real Volume 2. Sasa hapa ninavyopata taarifa nilionao sasa hivi, wimbo wao unaitwa Jogodo ambao walianza kuutoa, umeelewa, upo kwenye hiyo EP.
No ma.
Jogodo imeenda kuweka record ambayo Wizkid hajawahi kuiweka kwenye career yake. Ila ukiangalia Wizkid alikuwa na uwezo wa kumkazia Asake wasifanye kazi, na pengine Wizkid angeendelea kuwa mkubwa hivi hivi na Asake vile vile, lakini isingempunguzia kitu pengine, lakini asingeweza kuifikia hii record ambayo nataka niiseme sasa hivi.
Na isingempunguzia kitu.
Hivi ninavyoongea, Jogodo ya Wizkid pamoja na Asake ndo kwenye historia au vipi? Kwenye historia
Historia ya muziki wa Wizkid au wa Afrika.
Africa, Wizkid na historia pia ya platform ya Spotify.
Yeah.
Kama jana nakumbuka tulikuwa tunapiga Spotify 5 years of Spotify na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa kwenye historia hiyo ya miaka yote mitano ya Spotify kuweka kufanya kazi na wasanii na nini kwa Africa, especially Nigeria. Jogodo ambayo imetoka juzi sasa ya Wizkid na Asake imekuja kuandika record ya kuwa wimbo namba 1 ambao haujawahi kutokea kwenye historia ya Spotify Nigeria toka imeanzishwa hadi leo. Imekuwa ndio wimbo namba 1 ambao umeshika chart namba 1 pale, yani umeongoza namba 1 kwa Nigeria Top 100 kwa siku 30. Mwezi wa pili una siku ngapi?
Mwezi wa pili si 28.
28. Sijui umenielewa? Hii imekaa Siku 30 ni mwezi huo kakaangu, na siku kadhaa huko, sio umeelewa?
Yeah.
Ni historia ambayo inawezekana tukaichukulia kawaida kwa sababu ni number 1, lakini pale ni kwamba mimi naangalia revenue tu kakaangu, mimi naangalia hela tu ambayo wanaingiza, sio umeelewa?
It's not a joke. Mapato yanaingia. Hapo unakaa pale kama taasisi ya kifedha.
Sio umeelewa kakaangu? Taasisi ya kifedha. Na hapa Asake anavuna, Wizkid anavuna, lakini Wizkid anakuja kuvuna zaidi kiaje?
Na Kidayo anavuna.
Aonekana huyu jamaa ni noma, miaka yote amekuwa akifanya hivi, lakini this time amekuja kufanya hivi kwa kufanyaje? Kwa kumpa ngazi, kwa kumuelevate mwana mwingine kwamba oya, yeye tuondoke.
Mwanae bwana panda wewe lifti hapo.
Kama unafuatilia, jamaa walifanya interview Apple Music.
Yeah, I remember.
Asake, unakumbuka ile?
Afu Kidayo amekuwa sio kwa nini kila kitakuachia vitu anakwenda pale. Hapo kama hapo anamuelewa sana yani.
No, Apple Music kaka, wana biashara yao ni streams, ni numbers.
Yeah.
Kwa hiyo wanaangalia exactly, kwa wanaangalia namba tutapata wapi.
Walifanya hata ile Made in Lagos kawa kubwa sana.
Apple Music wanafanya kazi pia na Super Bowl, au sio?
Yeah, half time.
Wanapochagua wasanii wanatengenezaga yale mazengo, sio kwa sababu eti muiongelee Super Bowl half time.
Watu wanataka huu.
Ni kwa sababu utaset traffic ya numbers, mtaenda kustream ngoma, mtafanya nini, wenyewe watapata hela.
Tunaongeza hela.
Kwa hiyo hata wakina,
Kwa hiyo wamemfanyia Bad Bunny vizuri kabisa. Sababu Bad Bunny ameongoza kabisa yani toka Super Bowl.
sio umeelewa kakangu? Sio umeelewa? Sio umeelewa? Sio umeelewa?
Mauzo yamekuwa makubwa sana.
Haijai kutokea, ndo msanii wa kwanza wa Kipuerto Rico ambaye ameweka records kama hizo.
Puerto Rico.
Lakini kitaalam yeye hajalipwa chochote, ila anachokifaidi ni kwamba ana set traffic, watu wanaenda kusikiliza kazi zake kupitia Apple Music, then anapata mgao wake.
Kinyamwezi kabisa.
Apple Music wanaishi. So nadhani kia kaka, yani anaweza asitoe ngoma huu mwaka mzima.
So saizi ametulia zake tu nyumbani. Puerto Rico. Inamekiramiar.
Sio umeelewa? So Wizkid anapata sifa kubwa.
Ah.
Ya kwanza ameshika hiyo record, lakini pia anaonekana kwamba ni mtu ambaye anatengeneza legacy, anabeba watu wengine kuwapeleka kule juu ili vitu vitokee. Mimi nimewahi kupiga story na Harmonize.
Yeah, sure.
Interview tumepiga story nyingi sana. Unajua akaniambiaje? Nikamwambia okay, naona unakomaa mzee wangu, unafanya magoma, vitu vinaenda huko nje, una force na vitu kama hivyo. Akasema lakini haikutakiwa iwe hivi. Ilibidi tuwe wengi kama sisi ili game yetu iende mbali.
Yeah.
Nikamwambia unadhani nini tatizo? Unajua Harmonize akasemaje? Akasema nilichogundua baada ya mimi kufika huku, kuna mabigi fulani wamefika pale juu, afu walipanda ngazi, ile ngazi ile,
Wanakaza. Majipu yameota eh. Kwa sababu mabigi na wao wamepiga piga kolabo nyingi zilizowapeleka pale.
umeelewa? Wanakuambia mbona ile ngazi waloipanda hadi kufika pale juu,
Wameitoa. Hawajaitoa.
kinafu wanaiacha. I mean, kwa sababu kuna kamba walikuwa wanaitumia kupanda, kwa ile kamba wakaiacha iendelee kuelea, kwamba ukija wewe na wewe upande.
Ah. Eh. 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 Upande. Eh.
Lakini Harmonize akasemaje? Wale mabigi chukua kile walichokuwa kifanya ni kuwa wanaivuta ile kamba, wewe ukiwa unapanda ili uje chap. Sasa usitumie nguvu kama ambao wao waliitumia, kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuwavuta kule juu.
Kwa hiyo wakufanya kusupport kwa sababu wao ni kama kamba ile ilikuwa na nanga kule imegota, kwa wanajivuta mwenyewe.
Wewe unapanda. Sasa wao wamepita kule, wamefika. Wewe tunapanda Kusa, wewe tunapanda Mario, wewe tunapanda Mbosso.
Tukusaidie
Sisi tukuvute hivi ili iwe rahisi upande chap.
Umetumia akili ya Kithalmendra.
Sio, umeelewa? Sasa akasema mabigi badala ya kuvuta, ukishajionekana sura wanakuona yule, wanakata kamba hapa.
Wanatafuta kisu. Acha wewe. Sio kama anakata sana, anakata kidogo na kiwembe.
Afu wanafunga tena. Kaka utavuta kwa kuna mwili unasema natoboa hapa, ndio unadondoka kama na katika kap, afu anaunga tena. Anakuja mwingine, anapanda pia, wanakata.
Ah.
So hiyo kitu tuache, tujifunze kwa Nigeria, watoe nafasi kwa watu, wasanii wa Tanzania tuna nafasi kubwa sana.
All right. Chiki.
Manager wa Alikiba alisema Tanzania ni East Africa, tukiamua wenyewe kwa wenyewe kushirikiana dunia itapata.
We go. Bana, sisi tulikuwepo Traveler Bendo langu jina 16 alikuwepo hapa, Lesa Sid pia DJ Chiki yuko pale Kinyamwezi kabisa, na sisi tunaimaliza siku ya leo, na hii hapa ndo jogodo yenyewe inayotamkwa.
Jogo do kunywa Castle shushia Roots Farm.
Piga Castle. Afu we jogodo. Kwa sababu huwezi kuwa jogodo Castle asijakaa sawa kichwani.
Usiwe kama na ma big fish, shusheni Lamborghini do hayo.
Ma big fish kuweni jogodo. Waambie basi wewe jogodo.
No mama, kwa jogo.